Wapo wengine, na hili nataka nizungumze Bwana Shamte, baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakizungumza, inawezekana leo wakaogopa kuzungumza hapa kwa sababu upo. Wanasema TPSF limekuwa jukwaa la kuwagandamiza wafanyabiashara na kuwatengeneza grupu la watu fulani fulani wanajiita wawakilishi wa wafanyabiashara, wakati si hivyo. Wanasema kimekuwa chombo cha ubaguzi. Sasa haya mtayajibu ninyi wenyewe, mimi jukumu langu ni kusema ili mjiangalie. Je, uwakilishi wa chombo hiki kweli umegusa masilahi ya wafanyabiashara katika nchi nzima? Je, kuna umuhimu wa kuanzisha chombo kingine ambacho kitakuwa direct linked na watu wengine katika maeneo yao? Je, watendaji wenu wana biashara? Mtendaji mkuu wenu anaitwa nani? Simbeye. Je, ana kiwanda? Je, ana duka? Je, ana nini? Unajua haya mambo lazima tuyaangalie. Ukiwa msemaji wa wafanyabiashara lazima ujue biashara inafanywaje. Ndugu Simbeye yuko hapa. Simbeye, una kiwanda wewe? Haya bana, wewe ni msemaji wa wafanyabiashara hata kama huna kiwanda. Najaribu kuyazungumza haya ndugu zangu, mimi huwa sio mnafiki. Mimi napasuaga hapo hapo, huku naniangalia, huku nalisema hivyo hivyo, ili kusudi tufike mahali tujirekebishe katika kuformulate kitu ambacho kitakuwa kinawasemea ninyi wafanyabiashara. Wafanyabiashara hoye!